Sehemu ya Ukara huko.
Mhm.
Tukaenda kwa bibi mmoja. Tukaenda kwa bibi mmoja anaitwa Bibi Sikuzani.
Mhm.
Tumefika kwa hiyo bibi akatupokea. Alivyotupokea, kitu cha kwanza nilipewa maji kwenda kuoga. Nilivyopewa maji kwenda kuoga, nikashangaa, mbona yangu apewi maji kwenda kuoga, anapewa mimi?
Mm.
Ibidi nikae kimya, sikuuliza. Nipewa maji nikaenda kuoga, nilivyotoka kwenda kuoga, tukawa tumeenda mle ndani.
Ndio.
Tulivyoingia kwenye kile kilinge, mjomba aliweka pale kiasi cha pesa cha shilingi 5,000. Yule bibi akatuambia, leteni simu zenu hapa. Akachukua simu zetu, akasema kama una pesa ya pesa ya sarafu unatakiwa uilete hapa. Nataka nimuite babu. Babu hapendi pesa ya sarafu. Babu huyo babu yangu hapendi pesa ya sarafu, wala hapendi kelele, wala hapendi mwanga. Ilikuwa ni majira ya saa 3.
Mhm.
Yule bibi ilikuwa ni karabai, alizima ile karabai. Alipoizima ile taa, tuko ndani hapo. Ameziba madirisha kila sehemu. Akaja akakaa, tumekaa na anko pale. Mara nashangaa yule bibi akaanza kuongea, karibu babu, karibu babu, karibu babu, karibu babu. Mara ikatokea sauti ya ajabu ikiongea kama vile binadamu. Mko wangapi? Tukasema tuko watatu, tuko watatu. Tuko watatu. Wewe nani? Mimi nikasema mimi Fugu. Na anko akaongea jina yake, mimi Mashaka. Na bibi akaongea, mimi sikudhani. Mwenye shida nani? Kaongea mimi Fugu. Yule babu ambaye ameitwa sasa na yule bibi akacheka, ha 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 ha, mjukuu wangu unateseka sana, unateseka sana mjukuu wangu, mjukuu wangu, wewe utakiwi kuonekana kwenye maji,
Mhm.
utakiwi kuonekana kwa maji.
Kwamba yani makazi ya maji haikufai.
Anifai makazi ya maji.
Mhm.
Anko akaongea, msaidie, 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 msaidie,
Na hapo mnaongea na mtu mmemuona au hamuoni?
hatumuoni, haonekani, msaidie, msaidie.
Haonekani.
Anko akiwa anaongea, msaidie, msaidie babu. Akacheka. Akaongea, nitamsaidia vizuri sana, akaongea vizuri sana, nitamsaidia vizuri sana, nitamsaidia. Sasa mimi kaingiwa na mshtuko, mbona mtu hatumuoni? Nikapata mshangao pale. Akaendelea kuongea, nitamsaidia, kiti atampa dawa, nitamwelekeza kiti wangu, atampa dawa. Hiyo dawa ataenda katikati ya maji. Akifika pale, hiyo dawa atakuwa na nazi tatu, na hiyo dawa akifika zile nazi atupe nazi ya kwanza, nazi ya pili na nazi ya tatu. Kuanzia hapo atakachokiona asiongee, atakutana nacho huko asiongee, atakuwa amemaliza na atakuwa mvuvi mzuri tu. Anko akaongea, kwa hiyo itagharimu kama shilingi ngapi? Akasema itakuwa kama kiasi cha shilingi 500,000. Anko akamsema hapa labda nitangulize 200,000, hapa hatuna hela. Umeona?
Akawa ametanguliza. Basi tukawa tumepewa zile dawa, kaka kanunua zile nazi. Nilipofika huku ilikuwa ni majira ya saa 8, kawa nimenunua zile nazi. Usiku anko akawa amewasha chombo chake, mashine, boti yake. Twende sasa. Tulipofika kule, tumekaribia kufika katikati, anko akaniambia unaweza kwenda, make anko alipewa maelekezo kwamba ukifika pale katikati wewe unatakiwa uiname ujifunike nguo. Aisee, anko anajifunika ile nguo, tumefika katikati pale, nimerusha ile nazi ya kwanza, nikarusha nazi ya pili. Aisee, alitokea mwanamke ambaye sikuwahi kumuona maishani kwangu. Mwarabu si Mwarabu, Muhindi sio Muhindi. Alitokea akiwa amekaa kwenye kiti, alafu ndani ya yaani kwenye maji amekaa, yaani kama vile mwana wa mfalme, kavaa ile nani, ile kofia kama malkia. Nikawa nimeshangaa kwa maana niliambiwa kwamba utakachokiona usiongee. Nikawa nimerusha ya kwanza, ya pili, ndio kama itokea pale. Kutokea pale nikawa nimepigwa na mshangao. Akawa ananipungia mkono kwa akicheka. Umeona? Ile tupa ile nimemaliza kutupa ile nazi sasa, akawa amepotea. Yaani mazingira tu kutokea upepo tu akawa amepotea. Ndio nimemaliza pale nageuka narudi nyuma, ndio wangu kama amejifungua nguo tunarudi. Haisei ile tunarudi. Maana tulikuwa tumeweka na tulikuwa tumeshusha na nyavu zetu. Tulipata samaki wengi. Tulipata samaki wengi. Aisee, boti yetu ilijaa. Tuko wawili tu, yani wale samaki walituzidi. Tufanye nini? Samaki walituzidi. Mpaka yani tuliwaacha wale samaki wengine pale. Tukawa tumerudi kufika huku nchi kavu. Tulivyofika yani tunajua kwenye boti kwamba tunatafuta wateja, kwamba kuna boti kuna mzigo.
Aha.
Tumetafuta watu ile kuja kwenye kufika kwenye boti pale.
Mm.
Aisee, hatuoni samaki.
Mhm.
Nilipata mshangao. Kila mtu akishangaa, nyie mmetuita hapa. Mkisema kama mna samaki, samaki wako wapi? Watu wakashangaa, watu vipi sasa hivi? Mbona mmebadilika hivyo? Samaki wako wapi?
Okay.
Si nyie mmetuita kwamba mna mzigo. Mzigo uko wapi? Hatukuongea kitu chochote. Tukasema tumeacha samaki humu. Umeona? Kwa maana pale watu wakipita wanatuuliza maswali, tumekaa kimya. Kwa baadaye sasa ndio tukaanza kuwaambia watu, bana, sisi samaki tumekuja nao samaki paka hapa. Umeona? Tumetoka hapa kwenda kutafuta wateja ili waje wanunue samaki. Tunafika hapa kwenye boti hatuoni mzigo wetu.
Mhm.
Wakatuambia, kwani jana mmeenda kuvulia wapi?
Palikuwa hakuna samaki hata kidogo.
Yaani hivi hata ile punje ya samaki.
Mhm.
Ndio tukawa tumewaeleza, wakasema bwana, sehemu yenyewe tu ni nzuri ya samaki, kuna samaki tena wengi tu hapo mlikuwa mlipokuwa hiyo sehemu.
Mm.
Yaani hiyo siku sikuwa na furaha kabisa moyoni mwangu. Nikiogopa jana, yani nimechoka. Alafu tena nimetumia nguvu nyingi. Alafu kufika tena kumbe kwenda kutafuta wateja kumbe na hela hatuna hapo. Ikabidi sasa hapo tukae kwanza.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo siku hatukuingia kwenye maji. Tukawa tumelala. Kesho yake Kesho yake asubuhi anko akawa amekuja. Bana mjomba, kaniita mjomba. Sikuitika mjomba, sikuitika mara Fugu. Nilikuwa nimesinzia. Nikakurupuka kwa usingizi. Nikafungua mlango, akasema, "Eh, bwana baba umelala mpaka sasa hivi, twende." Twende. Nikamwambia anko mimi siendi. Akasema hamna, twende tu. Kazi ndio hivyo. Mjomba, kazi ndio hivyo. Hiyo ndio kazi ya kwenye maji. Anko anaongea, anacheka. Umeona? Akasema hiyo ndio kazi ya kwenye maji. Inatakiwa uzoee. Hiyo ndio kazi ya kwenye maji. Jikaze, wewe ni mtoto wa kiume. Sasa unalala hapa nyumbani, familia yako itakula nini? Twende. Sasa tukaenda. Tukaenda pale ambapo tuna mwaloni pale. Tumeenda, tumefika pale, tukaanza kujiandaa pale, wakawa wamepika chakula tukala, tukaanza kwenda. Kwa ni majira ya saa 6 mchana. Tumeshusha nyavu zetu, tumeshusha nyavu. Ili tunaenda kumalizia. Shangaa nyavu bwana zinakuwa nzito. Yaani muda wa masaa machache nyavu zinakuwa nzito. Tukaanza kuvuta tukiwa watu wanne, hiyo siku tulikuwa watu wanne. Tukaanza kuvuta, kuvuta, kuvuta. I said tulipata samaki. Tulipata tu samaki wa wastani. Tukaenda anko hiyo siku alipata pesa sana. Pata pesa akawa amenipa hela, sasa nilifurahi. Alinipa hiyo siku, alinipa 80,000. Sasa nilifurahi sana. Nikaenda nikahamia nyumbani, matumizi, nikaacha matumizi nyumbani. Sasa nimeenda kisiwa huko cha, nimeenda visiwani, nikawa nazunguka visiwani huko nazunguka, nikawa sasa mzoefu. Nikawa sasa yale maajabu yakinitokea kule naona tu kawaida. Siku moja tuko kwenye kisiwa, tukaenda kisiwa kimoja kinaitwa Zuma. Maana neno Zuma, hiyo neno inatokana na, ina maana ya Kisukuma. Ina maana kama maana neno laana, yani Zuma.
Laana.
Wasukuma watakuwa wananipata, yani Zuma.
Okay.
Umeona? Lakini kwa sasa kinajulikana kama kwa Juma. Umeona? Kwa tumeenda pale. Tumeenda pale, kwa tumefika. Siku ya kwanza tumefika pale, nikaona mtu anaenda. Akawa yule mtu akaenda, kuna miti miwili. Amefika pale, yule mtu akawa amepotelea kule mbele ya hiyo miti. Nikashangaa mbona mtu amepotelea kwenye hiyo miti nini? Lakini kwa baadaye yule mtu akawa amerudi. Nikaja kwa baadaye nikaongea na anko, nikamwambia anko, mbona kuna mtu nimeona anaenda kwenye hii miti akapotea? Akasema ndio hivyo, unapoona huku mambo ya huku ndio hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo anko akawa ameishia pale. Tumeenda pale, kesho yake tuko pale pale. Imefika hii asubuhi, asubuhi nikawa naenda kwenye ile miti maana kwenye ile miti kwa kama vile sehemu ile unaweza ukajisaidia, ni sehemu ambayo ya haraka kujisaidia, haja ndogo. Nikawa naenda pale. Sasa nimefika pale ilikuwa ni majira ya saa 3, majira ya saa 3 usiku, nikiwa namulika na tochi yangu. Kwa mbele niliona mtu anajisaidia kama, yani kama anajisaidia. Lakini nilivyopiga tochi, nilivyomulika hivi, kumbe ni mtu ambaye yani amechuchumaa, alafu kwa chini kuna mti sehemu ya haja kubwa.
Kuna mti.
Mti umeingia sehemu ya haja kubwa. Alafu
Yaani mti umeingilia kwenye sehemu ya haja kubwa.
ya haja kubwa.
Hmm?
Nikashtuka pale. Nikashtuka, nikaingiwa na uoga. Bwana imekuwa hivi. Yule mtu anaonekana kama vile yani amekauka. Yaani amekauka tena ameshaanza kutoa na harufu. Umeona? Nikaingiwa na roho ya uoga sana, nikaingiwa na hofu kali. Nikawa yani sikufanya lolote pale. Asa nilirudi haraka sana. Nikarudi. Nikamwambia anko wangu, akasema pale sio pa kwenda.
Mhm.
Yaani pale waga hairuhusiwi kujisaidia haja kubwa wala haja ndogo. Kama ulimuona yule mtu pale, basi huenda ni kweli. Umeona?
Kwamba hiyo sehemu ukijisaidia unabaki hapo hapo.
Yaani ile sehemu anko alivyosema ile sehemu kujisaidia, iwe haja ndogo iwe haja kubwa, unabaki hapo hapo. Ndio maana ulivyomuona yule mtu, nilivyomuona Samimu yule mtu, alikuwa mti huko haja, yani ni mti mkubwa huko usawa haja kubwa, kama vile umeota, yani umeingia ndani.
Mhm. Mhm.
Umeona? Anko ndo kama ameniambia pale, kanielezea, nikamuelezea. Sasa ni hiyo ni siku ya tatu. Siku ya nne tukasema sasa hapa inabidi tutoke hapa. Maana hata samaki tulikuwa hatupati samaki. Tuko pale pale nyumbani na penyewe napigiwa simu nyingi za matumizi. Hapo tuna kama miezi mitatu.
Mm.
Nikasema sasa tufanyaje hapa?
Mhm.
Lakini yangu akawa akaendelea kunipa moyo. Kwa sababu mkiwa kule visiwani lazima kula mtakula tu.
Mhm.
Kula mtakunywa kwa wale walevi, yani ni kulewa tu, yani kulewa. Yani mtu anakuwa, yani furaha yake tu ipo kwenye huko huko tu yani.
Mm.
Akipata hela tu ni kulewa yani. Alafu wengine hata washatelekeza familia ni huko huko.
Okay.
Sasa unajua ule usiku mnapotoka au ule mchana, kuna watu ambao wanakuambia tuendelee, tuenda leo, anakuambia ah, mimi leo siendi, najisikia ovyo. Umeona? Sasa ile siku bana anko akawa ameambia wale watu ambao tulikuwa nao, wale watu wawili. Bana twendeni. Yule mmoja akagoma, bana mimi siendi. Leo najihisi kama na malaria, nimemeza vidonge. Umeona? Nendeni tu. Tukaanza kwenda sisi. Tukang'oa nanga tukaanza kwenda. Tumeenda saa 7 mchana tukaanza kuzishusha nyavu zetu. Tumeshusha nyavu, tumeshusha nyavu. Shusha nyavu, tukashusha nyavu. Muda kama wa saa 9 tukaanza kuvuta nyavu, vuta nyavu, vuta. Yaani tunavuta nyavu haziishi. Haishi ile nyavu, na ile nyavu ilikuwa tu sio kwamba ilikuwa kubwa sana kwa wale wavuvi wanaelewa. Ilikuwa tu yani wastani kama kilomita hata moja hivi ilikuwa haizidi sana. Tukavuta, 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 haishi. Haishi. Tukavuta, tukavuta, haishi. Tukavuta, tukavuta, haishi. Tukavuta, haishi. Tukavuta, haishi. Majira kama ya saa 10 tunavuta, tunavuta, tunavuta. Unakuja mwili wa binadamu. Yaani mtu ambaye ni mfu. Ni mwanamke. Basi tukavua, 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 kuja kufika huku juu ni mwanamke. Sasa tulitupa nyavu. Tulivyotupa nyavu kabidi kuwasha mjomba akawasha mashine. Tukakimbia, tukaacha hapo na nyavu, tukakimbia. Tukawa tumerudi kambini. Na nyavu zetu tumeziacha pale. Huku njiani Huko njiani tunakuja, yani kila mtu anamuomba Mungu, anaogopa. Kila mtu anajiuliza nini hiki. Tumefika kambini, mimi nikawa nimeenda nyumbani.
Na juhudi za mganga zilikuwaje? Maana mganga alikuwa ashakutibia.
Tulipofika nyumbani, anko ndo akasema, anko, mimi naona turudi kwa yule mtaalamu kwa sababu tujamalizia nini pesa yake, tulimpa 200,000. Nikamwambia anko, sasa itawezekanaje sasa hapo hata hela yenyewe hatuna na maisha yenyewe yameshakuwa magumu hapa, mimi nyumbani sina hata unga. Umeona? Akasema itawezekana, kuna ngoja, kuna jamaa yangu mmoja yupo anafanya kazi Bugando, tumesoma naye darasa moja. Huyu jamaa ananielewa sana. Wewe nimpigie simu, kuna uwezekano wa pesa unaweza kawepo, atanisaidia hiyo kiasi cha pesa. Akinisaidia 200,000, mimi na 100,000 hapa, tukamkabidhi yule bibi hela yake. Kweli anko alifanya utaratibu wa zile pesa akawa amezipata. Kazipata, ilikuwa ni Jumanne. Akawa amenijia asubuhi pale, tukajiandaa, nikaoga. Nimeweza kuoga, tukaenda, akachukua mtumbwi, akampa yule jamaa kutupeleka mpaka pale, ilikuwa ni shilingi 15,000. Akawa ametupeleka yule jamaa. Akatupeleka tukaenda kwa yule bibi. Tumefika pale, yule bibi alivyoniona tu akaleta chungu kikubwa na shuka jekundu. Mashuka yalikuwa mawili, jekundu na jeusi.
Okay.
Akaja akanifunika. Sema mmekuja, akanifunika yale mashuka mawili, ule mtungi ukiwa mbele yangu. Akaingiza akiwa ameshikia kibakuli kama kile yale kisukuma, kwa sababu mimi ni Msukuma, yeye ni kama vile masale. Akawa amechota mle ndani, kumbe mle ndani kuna maziwa. Akaanza kunipulizia yale maziwa. Akamaliza kunipulizia yale maziwa, anko naona akaweka zile pesa chini. Na zenyewe zile pesa akazipulizia maziwa. Baada ya hapo akachukua lile sare akachota maziwa, alafu akaweka na dawa mle. Ameweza kuweka dawa, akaniambia vua nguo. Kabaki kwenye pensi, akaniambia nenda kaoga haya maziwa. Kaoga haya maziwa ukiwa umefumba macho. Nikaenda kule ni kama mwembe. Mwembe, lakini kuna kama ni kisima cha watu wanachotaga maji, kuna yale mamiembe makubwa. Kuna kuwa kwa chini hapa kuna kuwa kama vile sehemu kama shimo, lakini kama kuna chemchemi ambayo haishagi. Akanipeleka pale. Nikaanza kuoga. Nikaoga ya kwanza, ya pili, lakini nilipomaliza kuoga pale akasema hizo nguo natakiwa uziache hapo. Nguo nilizokuwa nazo. Maana pale nilikuwa nimeenda na ile pensi. Zile nguo zingine si nilivua kule, pina ananipokea. Nikawa nimeenda na pensi, ile pensi kama nimeiacha pale. Nilipotoka pale akaniambia usiangalie nyuma. Nikatembea tembea, maana ilikuwa ni usiku. Nikatembea kurudi pale kwake sasa. Kurudi pale kwake nikajikuta njia nimepotea. Potea njia, nikajikuta napita kwenye zizi la ng'ombe. Alafu njia imepotea. Akasema nimeambiwa nisiangalie nyuma, ngoja nitembee tu. Nikapita katikati ya ng'ombe alafu ninaogopa. Nikapita hapo saa 7 usiku hiyo. Nikapita kwenye hizo ng'ombe. Nikaja nikatokeza njia nyingine tena. Hapo nikawa nimepotea kabisa. Nimeambiwa nisiangalie nyuma. Kwa mbele nimepotea karibia masaa, ilikuwa ni saa 7, saa 8, saa 9, saa 10.